Ndugu zangu, leo kazi yangu ni moja. Kazi yangu ni moja, ni kukabidhi wagombea wa CCM ilani na kuwanadi hapa ili muwaone. Baada ya hapa tunakwenda kila wilaya, kila kata kutangaza ilani za Chama cha Mapinduzi. Tunajua kama siasa ni maisha. Siasa ni maisha. Nimekuwa nikitumia sana neno hilo wakati na mimi nikigombea. Nasema unapokwenda kuchagua, angalia unachagua nani ambaye kwenye maisha yako atakusimamia na kukuongoza. Usije ukachagua mtu wa ajabu ajabu. Na nyote nyinyi mashahidi, kuna chama kuliko CCM? Kuna rais kuliko Dr. Samia Suluhu Hassan? Kuna wabunge kuliko wa CCM? Kuna madiwani kuliko wa CCM? Sasa niwaombe, ikifika Oktoba 20 na ngapi? 29. Tunakwenda kufanya nini? Tunakwenda kufanya nini? Tunakwenda kutiki, kutiki na kutiki.
Mama Samia ndiyo rais kwa mara ya kwanza kutoa ahadi ya siku 100 za uongozi wake, ahadi ya matumaini kwa Watanzania wanyonge, hasa kwenye huduma za afya. Mnajua shida mnazopata wagonjwa wakizuia hospitali kwa malipo. Mnajua shida mnazopata ndugu zetu wakifariki, maiti zinazuiwa. Ameshatoa maelekezo kwa siku 100 zake za kwanza maiti zitolewe na gharama zitalipwa polepole, mradi ndugu na jamaa wakastiriwe kwenye njia yao ya kwenda peponi. Huyo ndio Mama Samia.
Na nimwambie Watanzania, huyu ndio rais anayefaa. Rais anayefaa kwa sababu yeye ameweza katika mkutano wake wa Kawe ameweza kueleza kabisa yeye atafanyia kazi mambo kadhaa, ikiwemo lile la wananchi kukatazwa au kunyimwa kuchukua maiti. Hilo swala lilikuwa ni kubwa sana na ilikuwa changamoto kubwa sana. Lakini gharama za bima za afya hasa kwa wazee. Wazee wetu walitumikia taifa hili, lakini huko wanapofika umri wa uzee wanapata changamoto ya afya. Lakini mwenyekiti wa taifa ameliona hilo. Kwa hivyo mimi nimpongeze sana sana sana, na mimi nikiwa mbunge nahakikisha mambo yote ambayo Mheshimiwa Rais aliyaongea pale Kawe yatafanyiwa kazi, na nitasimamia kuhakikisha kauli ile ya Mheshimiwa Rais mgombea wangu inafanyiwa kazi vizuri sana katika jimbo la Temeke. Natambua changamoto kubwa ya Temeke ni miundombinu. Basi mimi watakaponichagua kuwa mbunge wao wa jimbo hili, nitafanyia kazi changamoto ya miundombinu.
Ombi langu, itakapofika tarehe 29 tusifanye makosa. Yale maneno mazito aliyosema mama pale Tanganyika Packers tunayakumbuka, lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi imejieleza vizuri, inaenda kutatua kero zetu zote wa Tanzania. CCM oye! Naomba jamani, msifanye makosa. Wakati ukifika tunafanya nini? Tunatiki kwa nani? Na wengine, na wengine, madiwani wote wa jimbo la Kawe, madiwani wote wa Dar es Salaam, madiwani wote wa Tanzania, asanteni sana.